Na mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni ni pamoja na hii issue ya Juma Lokole dhidi ya DULLVANY. Bwana Juma Lokole na DULLVANY wamekuwa wakitupiana maneno, na chanzo cha haya yote ni kwamba DULLVANY yeye mwenyewe alikuwa katika mahusiano na mwanadada fulani hivi ambaye alimpost katika mitandao ya kijamii, lakini sasa wamekuja kuachana hivi karibuni ghafla baada ya tetesi nyingi sana za kuwepo kwa ndoa hivi karibuni kati yao. Sasa Juma Lokole akiwa kama mdau wa udaku Mbeya ameenda kulizungumzia suala hilo katika media ya Wasafi pale katika kipindi cha Mashamsham, ambapo katika vitu ambavyo amevizungumza Juma Lokole vimekuja kuwakera watu wengi sana, hususan yeye mwenyewe DULLVANY amekasirishwa na yale maneno ambayo Juma ameyazungumza katika kipindi redioni. Alichokizungumza Juma Lokole ni kwamba amedai kwamba DULLVANY bwana ameachwa, ametupwa, ameachika na yule mrembo. Yaani mrembo ameamua kumwacha DULLVANY kwa sababu DULLVANY bwana alikuwa hana pesa, alikuwa hata hela ya unga alikuwa hana. Binti ndo alikuwa anaenda kuchukua unga na maharage nyumbani kwao, anakuja wanapika na DULLVANY. Lakini pia vile vile ni kwamba DULLVANY aliamua kutangaza ndoa bila ya kujitambulisha nyumbani kwa yule binti, jambo ambalo wazazi wa binti huyo hawakupendezwa nalo. So Juma Lokole bwana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya DULLVANY mpaka kupelekea kuvunjika, na hicho ni kitu ambacho kimemkwaza DULLVANY na akaamua kumwashia moto Juma Lokole. Bwana, kilichotokea ni kwamba DULLVANY bwana ameenda kucomment katika picha ya Juma Lokole akisema kwamba iwapo kama ameenda kucomment kwamba hapo akicheka tena tu. Ameandika hivyo hapa DULLVANY kwamba hapo akicheka tena tu anajinyea. Ameandika hivyo DULLVANY. Then Juma Lokole akaja akajibu akamtagi DULLVANY akaweka emoji hapo za kucheka sasa kwamba bwana wewe kwako kumeziba lini? Alafu akaendelea kusema kwamba kachoka kufua boxer zenye nya mtoto wa watu. Alafu akaweka hapo emoji za kucheka. Then DULLVANY akaja kumjibu Juma Lokole akaandika kwamba usiniletee ungese wako baba zima ngese, akaweka na alama ya kidole. Alafu then Juma Lokole naye pia akaja kumjibu DULLVANY akasema kwamba bwana, peleka bawasiri lako na uchoko wako kwa wanaokusugua kenge, wewe unakonda kwa kuliwa ovyo. Ameandika hivyo Juma Lokole amekuja kumjibu hivyo DULLVANY. Sasa hii ni moja kati ya conversation au vuta ni kuvuta au dialogue ambayo imeibua mijadala mingi sana huko mitandaoni. Bwana wadau na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba bwana nyie, kwani imekuwaje mpaka wakafikia huku Juma na DULLVANY, mbona wanajiamulia mambo? Kuna peji nyingine hapa bwana wamekuja wameandika kwamba bwana dunia kweli haina siri. Kuna peji nyingine hapa wamesema kwamba bwana watu wameamua kutoleana siri zao bayana huko. Kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana ugomvi wa DULLVANY na Juma Lokole upo sehemu mbaya sana. Bifu kati ya Juma Lokole na DULLVANY bwana limefikia sehemu mbaya. Hii ni mara baada ya kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, baada ambayo kwa namna moja au nyingine wanavunjiana heshima kwenye jamii. Hii imetokea kwenye moja kati ya posti ya DULLVANY akiwa amemuonya Juma Lokole aache kumfuatilia maisha yake. Yeah, so ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.